Uongo mbaya, mimi nishaenda makanisa zaidi kama ya matatu, ambapo wanasema kwamba kuna uponyaji uweza wa Mungu. Waga najitahidi kuhudhuria zile ibada. Nimekuja hapa Ijumaa siku ya mkesha, hata mchungaji amenikuta hapa. Nimefika hapa saa 2, nimekuta kuna watu wawili, nimekuta mbaba mmoja na mama mmoja. Baada ya hapo tukafanya mkesha mpaka asubuhi. Ni matatizo niliyokuwa nayo kidogo nimepunguza. Nilikuwa nafanya biashara ya samaki, lakini yule aliyekuwa ananipatia zile samaki tukawa tumekorofishana, akachukua hela zangu. Baada ya hapo nikaamua kwamba nitafute mtu mwingine atakayekuwa ananiletea zile samaki. Tukaanza zile samaki, ananiletea, ananiletea. Baadaye yule aliyekuwa ananiletea samaki akakoma. Sasa nikajiuliza, hivi hapa kuna nini? Mbona sasa huyu amepotea kwenye mtandao bila mawasiliano? Namtafuta apokei simu, namtumia SMS ajibu. Hiyo Ijumaa nikaja kwenye mkesha jana usiku, sijawa na chaji. Asubuhi natoa simu chaji, nakuta SMS ananiambia kwamba nimepata samaki za shilingi 28,000. Kama uko tayari nijulishe mapema wazilete. Lakini ikawa muda umeshaenda, na maana naleta samaki zile saa 12, nikakuta hiyo dakika ilikuwa saa 2:30, nikawa sijawasiliana naye. Na nikitoka hapa nataka niwasiliane naye ili tuangalie utaratibu wa kesho asubuhi. Huo ndio ushuhuda wangu.
Alikuwa ameshaacha kabisa wewe,
Alikuwa ameshaacha kabisa.
ameshakukwepa kwepa, lakini ukashangaa bado kutoka kwenye maombi anakutafuta mwenyewe.
Ameshanikwepa. Ndo ananitumia SMS.
Sasa mpe Yesu makofi na vigelegele.
Anatafuta mwenyewe.